Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa. Nirudie, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Asubuhi ya leo ujumbe wetu unatupeleka kwamba mimi au wewe au sisi ni timu ya ushindi kabla ya vita. Katika dunia hii hakuna aliyepewa ushindi kabla ya vita, isipokuwa kwa Mungu tu ndiko kwenye ushindi hata kabla ya vita havijaanza. Katika maandiko matakatifu hayatufichi kwamba tutakuwa na vita, yanatueleza kwamba tutakuwa na vita. Kwa nini tunakuwa na ushindi kabla ya vita? Kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 na ule mstari wa 16 na wa 17 tunakutana na kweli isiyofichika. Elisha kazingirwa kwenye kilima, wamemtafuta Elisha kwa muda mrefu. Bado nirudi kukwambia hata wewe, viko vita vya siku mbili vimeisha, viko vita vya wiki moja vimeisha, viko vita vinavyoweza vikadumu hata kwa miaka 10, 20 au nusu au robo tatu ya maisha yako. Usikate tamaa. Tunapoingia kwenye vita vya aina hiyo, waimbaji wanasema moyo wakati mwingine huchoka, tunafikia kama kulemewa, tunafikia kama kuzidiwa, lakini nikuhakikishie, usikate tamaa, usivunjike moyo. Elisha baada ya kutafutwa kwa muda mrefu, jaribio la mwisho lilikuwa ni kama kuizima nuru au taa katika taifa la Israeli. Yule aliyekuwa muonaji wa kila shambulio ambalo Waashami walikuwa wamepanga kuwashambulia, yeye ndiye alikuwa anatoa taarifa. Baada ya kugundulika ajenda moja kwamba ikatengenezwa kwamba taifa zima watafurahi saa na majira ambayo Elisha atakuwa ametiwa mikononi mwao. Adui mara zote hajui tabia za Mungu wetu. Asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia baadhi ya tabia za kipekee alizonazo Mungu, na ndio maana tunatangaza ushindi kabla ya vita. Kama ni kijana, tunatangaza ushindi kabla ya vita. Kama ni mama, tunatangaza ushindi kabla ya vita. Vinapangwa vita. Baadhi ya watu wa Mungu walimwaibisha Mungu katika uwanja wa mapambano kwa sababu hawakujua ya kwamba sisi tu washindi hata kabla ya kuanza kupigana vita. Sauli aliyeteuliwa na kuchaguliwa kama mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli Kapigana vita kashinda, kapigana vita kashinda. Ikatokea vita kati ya Wafilisti chini ya mkuu ya yule mpiganaji hodari anaitwa Goliath. Sauli kwa kukosa kutambua kwamba tunapokwenda kupigana vita, hata kabla ya kupigana vita sisi tu washindi. Mlango wa 20 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema unapotoka kwenda kupigana vita na kuona adui zako ni wengi, wana silaha, wana magari, wana kila walichojitosheleza kilicho bora kuliko wewe, usipate shida wala kuogopa, kwa sababu sisi tu washindi kabla vita havijapiganwa. Na kutia moyo, vifurahie vita vyako. Na kutia moyo, lifurahie jaribu lako. Maandiko yanaeleza ya kwamba katika kitabu kile cha Yakobo ule mlango wa kwanza, Biblia inasema furahini mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali, au furahini mkiangukia katika vita vya aina mbalimbali. Kwa nini anasema furahi? Anasema furahi kwa sababu ushindi ni amina. Ushindi ni lazima. Ushindi, ushindi. Kwenye kitabu cha Wakolosai nafikiri ni mlango aidha wa kwanza, anasema yatafakarini yaliyo juu. Tumesoma kwenye eneo lile, anasema ya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Halafu amesema ya kwamba ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hajakwambia anakupa funguo za ufalme wa Tanzania. Kwa nini anazungumza hivyo? Anasema ninakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kumbe sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni. Uraia wetu, ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea alifanyaje? Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe ni raia kamili wa ufalme wa mbinguni. Jifunze juu ya falme mbalimbali. Sisi kama Tanzania, japokuwa hatuiti ufalme, lakini ni serikali inayojitosheleza ya Tanzania. Ukienda wa Kenya nao wana serikali yao. Ukienda Marekani nao wana serikali yao. Ukienda kila eneo wana serikali yao. Na kila serikali ina mfumo wa kuishi. Kila serikali ina tabia zao. Kila serikali ina marupurupu kwa ajili ya raia zao. Kila serikali ina vitu vya namna hiyo. Sasa nakutangazie, mimi na wewe tu raia wa falme mbili. Ufalme wa kwanza ni huu katika nchi yetu ya Tanzania, ambalo bunge linaendelea kukaa, linatukadilia, linatueleza mambo yajao, bajeti ya ijayo. Lakini ndani tunapokuwepo kwenye hiyo bajeti, tena tuna ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umejitosheleza. Wa kwetu hapa duniani wa Tanzania, kuna wakati mwingine wanaweza wakaahidi yakatokea mengine, bajeti isikubali wala isitosheleze. Lakini sisi tuna bajeti iliyojitosheleza. Watumishi wa Mungu, tumesoma neno hili, anasema ninalijenga kanisa langu. Anayezungumza hapa ni Yesu, ninalijenga kanisa langu. Na anaposema ninalijenga kanisa langu, maana yake kanisa ni zaidi ya vile tunavyoonana hapa. Neno kanisa ni watu walioitwa kutoka sehemu mbalimbali ili waje kwa Bwana. Tunaposema kanisa, liko kanisa kama hapa la dhehebu la EAGT, liko kanisa la Frelimo.
Lakini liko kanisa ambalo anasema ninalijenga. Msomaji mzuri wa Biblia utaona ya kwamba nini kinachoiendea dunia yetu. Kuna kitu ambacho kimefichika na adui amependa kisitamkwe mara kwa mara, ni juu ya ujio wa Yesu Kristo kulitwaa kanisa lake. Tumesoma miaka mingi iliyopita. Kwa wale wenye umri mkubwa tuliambiwa, kuna nyakati mbalimbali zilizokuwa wanazikisia kwamba Bwana angeliweza kuja. Fikiri kuna mwaka 77 tulikuwa tunaambiwa hivyo. Ukapita, ikaja miaka ya 80. Baadaye kaja kasema miaka 2000. Pale nataka nikwambie watu wote, na kwa sababu walikuwa hawana elimu ya kutosha ya kompyuta, wakasema itakapofika 2000 kompyuta zote zitazima. Nafikiri tusema kuna Y2K. Zote hazitafanyaje, hazitakuwepo, lakini zimepita. Kuanzia 2000 na kuendelea mpaka sasa hakuna anayezungumza habari ya kurudi kwa Yesu Kristo. Kunayezungumzwa tu mafanikio na maendeleo. Hata sisi wahubiri wakati mwingine tunahubiri kutoa na watu waende Ulaya. Kutoa watu, yani kuna vitu vingi, siwalaumu, lakini nataka nikwambie sisi ni kanisa. Sisi ni mamlaka kamili. Adui anajitahidi kulizima kanisa hata la kwetu. Lakini maandiko yanasema wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitaliweza. Kwa taarifa yako, shetani alipoasi kutoka mbinguni, alikokota theluthi moja. Alivyoikokota theluthi moja ikatupwa duniani. Na wapo mashetani makatili, jeuri, yamefungwa mpaka nyakati za wakati wa dhiki kuu. Ninakusihi usiwe raia wa kanisa la Betheli, uwe raia wa kanisa la wale wanaokwenda mbinguni. Ni furaha iliyoje tutakaponyakuliwa kama Bwana atatukuta bado tu hai. Tutarukaje hatujui. Tutaruka kwa kwenda hivi, kwa hivi, kwa namna gani, lakini tutanyakuliwa. Asubuhi ya leo nataka nikueleze habari ya ufalme wa Mungu. Sisi ni timu ya ushindi. Nazungumza na wewe ambaye una vitu vinakukatisha tamaa. Piga moyo konde, ushindi ni wa kwetu. Yule mwanamke alikuwa na matatizo ya miaka, vita vya miaka 10 na ngapi? Na miaka 12, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Biblia inasema mpaka akamaliza vyote alivyokuwa navyo kwa ajili ya kwenda kwa waganga. Na sio kumaliza tu, aliteswa kwa masharti mbalimbali ya magonjwa yake. Lakini nataka nikwambie, mimi na wewe tu washindi. Asubuhi ya leo Bwana amenituma kwako nikwambie sisi ni timu ya washindi. Haijalishi vita ni vya namna gani, haijalishi wamejizatiti kiwango gani, haijalishi wameapa kwa kiwango gani, haijalishi wanatuona kama tunashindwa. Mwendo wa kanisa unakuwa kama mwendo wa mtu anayetembea katikati ya kundi la fisi wengi. Wale fisi wengi wanapoona viungo vimelegea, anasema chochote kinaweza kutokea. Aidha nitachukua mkono wa kushoto au utadondoka mkono wa kulia au mkono au mguu wa kushoto au kwa kulia. Baadaye wanashangaa, siku ninamaliza safari, siku unamaliza safari, siku tunamaliza safari. Na kutangazia usianze kufanya tathmini ya maadui wana silaha kiwango gani. Swala hili lilimfanya huyu anaitwa Sauli siku 39. Sauli badala ya kuangalia ukuu, uweza na nguvu za Mungu, amekazana, anaangalia kwanza mavazi. Goliath anavaa kiasi gani? Anatuma wale Sijui tuite nani, wale askari wanaopeleleza wanaenda mpaka pale, wanapima kiatu, wanarudisha na mwambia kile kiatu aisee. Wanatuma wengine, wanaenda wanapima mkuki, wanapima ile fimbo ya mkuki na ule mkuki wenyewe. Anamwambia wewe, mkuki wenyewe ile kichwa chake sijui kina kilo 20, halafu ule mti ni kama mti wa mfumaji, ndio wanavyosema. Ukitaka usilale usingizi, anza kuwaza dunia. Ukitaka usingizi uje mapema, anza kuwaza Mungu. We mwenzangu unayesinzia saizi, usingizi ulikata. Usingizi ulikata kwa sababu unategemea aibu ya asubuhi wanakuja kuchukua vitu. Unategemea kesho, sijajui itakuwaje Jumatatu. Unajua hivi kuna vitu vya namna hii. Lakini sikwambii usiwaze. Usiku sio wakati wa kuwaza matatizo. Halafu na nyinyi akina baba na akina mama, matatizo msiongeleage sebleni. Sebleni ongeleeni tu ushindi. Mambo yanaenda kule. Mnaenda sebleni mmeongea matatizo, vyumbani mmeongea matatizo. Sasa ndoto gani itakayokuja baada ya hapo? Sema mwenyewe, ndoto gani inayokuja? Ni matatizo, na anayezaliwa anaitwa matatizo. Alafu mjukuu wake matatizo anaitwa mateso. Watumishi wa Mungu, ninakuomba neno asema ni asubuhi kwenye ibada ya andiko la asubuhi, anasema acha kukaa barazani pa wenye mizaha, bali neno la Mungu liwe ulitafakari usiku na atakuwa kama mtu aliyepandwa kando kando ya nini? Ya vijito. Leo kanisa lijapandwa kando kando ya vijito kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni tamthilia Man U, na leo nasikia Simba wanacheza. Inawezekana. Na kama utachelewa kurudi, inawezekana na t-shirt yako nyekundu tayari unayo. Mimi sina matatizo juu ya Simba wala nini. Si nchi yetu ni miongoni mwa vitu. Toa nafasi kwa ajili ya Mungu. Unapokwenda kulala, nina mchungaji mmoja wakati hizi TV tunaanza kuzimiliki, Mungu alitujalia neema na sisi tukawa na TV, kukawa kuna ile achana na Azam hizi za wakati ule za Afrika Kusini, zile Super Sport. Sasa kulikuwa kuna channel moja inaitwa E, ilikuwa na mieleka. Basi yule mchungaji akafika, ndio siku watoto wameweka mieleka. Hey, wanaangalia jitu linampiga kina Londoto na kadhalika. Baadaye sasa wanataka kuomba tulala, akasema hakuna hata kanda ya Rose Muhando ili isafishe mioyo. Kwa sababu sasa nitaomba nini wakati namuona, yani kama namuomba Landna. Sasa na wewe unalala usiku hujasafisha moyo, unatamthilia ya wewe umelala ndoto zingine siku hizi sio ndoto, yamekurudia yale yale. Sasa fikiria tamthilia nayo ni ukorofi. Mchana kutwa ameshinda na ukorofi. Ukitaka kulala usingizi vizuri, angalia yote. Sisemi kwamba usiangalie. Mungu amekupa vitu vingine vya, amekupa vingine vya, unajichagulia wenye rangi, uvae nguo gani uchagua, chakula uvae chakula gani chagua. Lakini nataka nikwambie, linda sana moyo wako kuliko yote unayo yalinda. Watumishi wa Mungu, asubuhi hii ya leo, sisi ni timu ya ushindi. Mimi ni timu ya ushindi. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Kwa hiyo kabla sijaanza vita, walio upande wangu ni wengi. Kwa hiyo hata usiku unapolala unasema, Bwana, Bwana sasa ninakwenda kulala. Unaanza kujieleza, usipende kujiangalizia mapungufu. Unajua hata maombi mengine yanamuumiza hata Mungu.
Hujaijua kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Unamkuta mtu hata anavyoomba, anaomba maombi ya kumlaumu Mungu, mchana sikula vizuri, Mungu, yani kila kitu ni matatizo. Ukitaka maisha yako umalize haraka, ufe mapema, usiwe mtu wa kutambua mema, usiwe kutambua uzuri. Ukianza kuangalia upungufu, mimi nikisimama hapa naweza nikasema nataka ningekuwa mfupi kidogo au ningeongezeka kidogo, lakini jikubali. Kwa nini nasema ujikubali? Ninasema ujikubali kwa sababu Mungu amekukubali. Anakupenda wewe, anakupenda. Anakupenda bila masharti. Na angelikupenda kwa masharti, hakuna hata mmoja ambaye angeokoka. Alitupenda tangu tukiwa wenye dhambi. Sasa saizi si zaidi. Kama alitunyeshea mvua, alitulisha, alitutunza tukiwa wenye dhambi. Tulinusulika kwenye magari tukiwa wenye dhambi. Nataka nikutaarifu, Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakuthamini. Mungu ni baba yetu. Sisi ni uzao mteule, ni uzao wa kikuhani. Ndivyo mbingu zinavyoniona na vinavyokuona, ijapokuwa watu wa dunia hawatujui, hawatufahamu. Ijapokuwa nchi yetu ya Tanzania hapa tulipofika, sisi tuliotoka mbali na Mungu kwenye nchi hii, hata sasa nchi hii imemkubali Mungu wetu. Narudia tena, ninyi mliokoka hivi karibuni, mkisikia mtu kwenye jukwaa amesema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe nani? Nataka nikwambie, wamemuona Bwana Yesu, wanasema asifiwe, hata kama ni mawe yanaweza kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Watu mpaka wanasema tutafungua kwa maombi. Hivi kweli, hebu semeni ninyi mliotoka mbali, maana hakuna, yani watu waliokoka ilikuwa ni kinyaa. Ni afisa bwana lakini mlokole, ni polisi lakini mlokole, yani hatukuwa na hadhi. Lakini kama ilivyokuwa kwa ushindi wa Mordekai na Esther, baada ya Hamani kuwa ameshindwa, kila mtu akapenda aitwe Myahudi. Na leo watu wote wanapenda waitwe wamefanyaje? Wameokoka. Kwangu mimi naiona ni kitu cha ajabu. Hata anga la nchi yetu ni la ajabu. Tumefanya kazi za Mungu sehemu zingine za nje ya nchi hii, hata hewa ni nzito, kumekosekana amani, unajihisi kushambuliwa wakati wowote. Lakini nchi hii kukianzia mpaka wa Namanga, unapofika tu pale unalakiwa na amani. Ukitokea Tunduma unalakiwa na amani. Ukitokea sijui Rwanda, Burundi unalakiwa na amani. Na mimi mwanzoni nikafikiri labda ni kwa sababu ni nchi yangu, lakini nimepita na watu ambao si wa nchi yetu. Siku moja tunatoka Nairobi, tumefika pale Namanga. Sisi kama ilivyo kawaida, mimi nasema hivi, nikishaona nimeingia kwenye mpaka, hata kama sina nauli, najua nitarudi nyumbani kwangu. Tunafika pale, baada mimi nikawa najikuta amani, amani, amani. Huyo mgeni wetu nafikiri mnamfahamu, Dr. Wambua. Tulikuja naye hapa, baada hapo tukawa tunaenda kwenye darasa la chuo kule Malawi. Tukaenda mpaka kule tukakaa, tukafundisha. Tunaporudi akazungumza, nchi yenu ya ajabu. Nikamwambia ajabu yake. Akasema kuna kitu ambacho nimekiangalia sasa, kila ninapofika kwenye nchi yenu unakutana na amani ambayo hujajua nini, furaha, utulivu. Nataka nikwambie, endelea kuiombea nchi yetu, endelea kuipenda nchi yako, endelea kuitamkia mazuri nchi yako. Hatuna popote tutakapokwenda. Ukienda Kenya wanasema pamejaa, ukienda huku pamejaa. Hebu endelea kufanya kitu cha namna hiyo. Watumishi wa Mungu, tulikuwa tukiangalia sisi ni washindi. Sababu za ushindi, kwa nini tunashinda kabla hatujaingia kwenye vita. Nataka nizungumze, sionekane kama ni kujipigiana debe. Hatumpigii Mungu debe, Mungu amejitosheleza. Mungu hakaangwi, ameshajikaanga. Yani amesha kila kitu ni sawa. Yani Mungu yuko vizuri, usipomsema anajisema. Anasema hapa, msiponiamini mimi nitadumu kwa kuaminiwa.
Kwa nini tunashinda kabla ya kwenda kwenye vita? Kwanza tumeona jinsi ambavyo nitaka niangalie baadhi ya maandiko. Tutasoma Zaburi. Hii Zaburi wewe utaisoma nyumbani kwako yote. Usipozifahamu tabia au sifa za kipekee za Mungu, utashindwa hata kama unayo mamlaka. Usipofahamu sifa za pekee za Mungu, hata kama unauweza, una mamlaka, utashindwa. Ukimsoma shetani ambaye habari zake zimezungumzwa, shetani anao uwezo, lakini kanisa tunao uwezo na mamlaka. Kuna tofauti mtu mwenye uwezo na mtu mwenye uwezo na mamlaka. Daktari ana uwezo wa kuchoma watu sindano au kuandika hapo, lakini mkuu wa mkoa ana uwezo na mamlaka kumwambia daktari nenda huku, nenda kule, nendeni kule. Lakini uwezo tu pekee haukufanyi uweze kuwa huru. Shetani anao uwezo, ndio maana unaweza kumkuta akaluka, akawanga, akafanya vitu vinavyofanyika na akajisifu, na wakati mwingine akiwa ameingia ndani ya watu wanajisifu, wanaambia maadamu mimi nipo, sijui kama utafanikiwa. Kwa sababu wanaoweza, anasema labda mimi nisiwepo. Wapo walio hapa, nataka nikwambie, mwenye uwezo amenyimwa mamlaka, lakini mimi na wewe tumepewa uwezo na mamlaka. Uwezo na mamlaka. Tena anasema wa kukanyaga nyoka na nge. Neno nyoka ni shetani na kazi zake. Nge, wengine wanatoa tafsiri magonjwa na maumivu. Tumepewa sifa za Mungu wetu. Utasoma wewe katika kitabu kile cha Zaburi ya 39 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 24. Ila hapa tutakutana na sifa saba alizonazo Mungu. Na hizo sifa saba na sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama tuna Mungu wetu ana sifa hizi saba za kipekee, basi na sisi watoto wa Mungu lazima tutakuwa tunaingia kwenye hizo sifa au tunanufaika na sifa za Mungu. Mwishoni na kuandaa ili tunapokwenda kupitia hapa, mwishoni tutakuwa na maombezi, kwa sababu Roho wa Bwana ametudokeza kuna roho ya uharibifu dhidi ya kanisa na familia na uchumi inaijilia kanisa letu. Mwishoni tutakwenda kuomba, lakini kabla ya kwenda kuomba, hebu tuziangalie kama tutazipitia zote au tutazipitia sehemu. Nitaenda kwa haraka haraka. Sifa ya kwanza alionayo Mungu wetu ni 139, nisome mstari wa 7 mpaka wa 12. Maandiko yanasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru nizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Tabia ya kwanza ya Mungu ni uwepo wake wa kuwepo kila mahali.
Maana yake Mungu anapatikana popote kwa wakati mmoja. Sasa nataka nikutangazie yule ambaye ni adui yetu wa miaka yote hapa duniani, Shetani, hana sifa hii. Hayupo kila mahali. Yeye amegawanya madaraka yake. Yeye Shetani, falme za giza, wakuu wa giza, mamlaka ya giza, majeshi ya pepo wabaya. Amegawanya, hayupo kila mahali. Sasa kama hayupo kila mahali, ndio maana mimi na wewe na kanisa tuwashindi kabla ya kuanza vita. Tuwashindi kabla havijaanza kupiganwa. Huyu mwandishi haijalishi unaenda wapi. Ukiangalia ule mstari kuanzia wa 7, anasema niende wapi? Mtumwa mmoja ametoa ushuhuda, nikawa natembea barabarani, mara gari nataka kwenda pembeni. Maana Mungu yupo kila mahali. Kama yupo kila mahali, ushindi ni wako. Kama yupo kila mahali, jiheshimu. Kuna baadhi ya watu mnatembea kwa unyenyekevu kanisani, huko nje sio ninyi tena. Nataka nikwambie, ukitaka kunufaika na Mungu, tembea naye kila wakati. Sio kanisani unamwacha, sio Jumapili ndio unasema. Nilipokuwa mtoto mdogo nikawa nasema hivi, kama Bwana akifika kanisa, siku anapotaka kunyakua kanisa, anyakue wakati tumeimba nyimbo za kuabudu. Ndio nilivyokuwa nikisema, kiimba nyimbo za kuabudu kanisa lote tunafanyaje? Mungu yeye yupo kila mahali. Ndio maana ukisema wengine watakuwa kisaga, wengine wakifanya hivi, Mungu yupo kila mahali. Na kwa sababu yupo kila mahali, hebu nikutie moyo, kwa sababu yupo kila mahali. Ukisoma sehemu nyingine anazungumza, anasema mimi si Mungu aliye mbali. Kitabu cha Yeremia 23:23 mpaka 24. Anasema mimi si Mungu aliye mbali, mimi ni Mungu aliye karibu. Tena Mungu wetu sisi hatunyang'anyani. Fikiria kama tungekuwa tunanyang'anyana. Naamini kabisa, na kwa vile wazungu walivyo na hela nyingi, yumkini wangekuwa wanamiliki Mungu na sisi tungekuwa tunamiliki malaika. Lakini Mungu wetu tunaye, yupo kila mahali. Jipigie makofi, kwa sababu wiki ijayo Mungu atakuwa kila mahali kwako. Jambo la pili, mstari wa kwanza unasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu kutokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikiri. Sifa ya pili, anajua yote. Yaani anajua kila kitu. Ndio maana mchungaji wako anaweza kuwa na shida, lakini Mungu hana shida. Mungu hakutazami. Hata tunapoimba hapa, sisi tunaimba, tunaweza kusema kwa Bwana Jobu leo ndio kaimba kuliko wote. Lakini Mungu akamwambia, mngeliona huyu hajaimba lolote. Maana Mungu anajua kila kitu. Anajua kutokea ndani. Hajui kupanda na kushuka tu. Anajua hivi unaimba au unalia. Unaimba au. Ndio maana nyakati zingine tunamuona Mungu asema ondokeni hapa, mnanipigia kelele. Wakati mimi ningesema oh, endeleeni kuomba. Yeye anajua kila kitu. Sasa kama anajua kila kitu, sio kila kitu, anajua mpaka mawazo. Bwana sifiwe. Mungu anajua hata nini? Mawazo. Na sio anajua hata mawazo, wakati mwingine anajua hata kesho kabla ya leo. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mwema. Kwa sababu huyu Mungu wetu anajua kila kitu, kwa hiyo lazima tutashinda. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 utakutana na Mungu anayejua kila kitu. Kule Waashamu wanapanga vita, na huku Elisha anamwambia mfalme, jiandae. Roho wa Mungu ndivyo alivyo. Ukimwona Roho wa Mungu wakati mwingine anakuamsha usiku kuomba, amka kuomba, anajua kila kitu. Wakati mwingine anapokuamka uombe, ndio wakati ule wao wanaanza kuwashawasha zile ndege zao na tuni. Roho Mtakatifu anaambia hebu dhibiti hao. Ukiona mpaka wamesema hii hii, sasa hapo umetoka kwenye sifa za kimungu. Yaani wanaandaa tu vya kuandaa, sisi tayari. Msemo wa kizamani sisi tulipokuwa tunakuwa, nilipolala jana wewe ndio unapofika leo. Kilikuwa ni misemo kwa sababu nyinyi mnapanda bodaboda haiwahusu. Lakini sisi wa zamani tunasema yani ukiona mtu umemdharau ukamwambia unafikiri utanikuta mimi? Nilikolalia mimi, nilikoamkia jana ndio mnakolalia nyinyi kesho. Maana yangu tulikuwa tunasafiri si kwa gari. Walikuwa wanasafiri wakati mwingine wanatoka mpaka Tanga. Awamu ya kwanza wanatoka kule Njombe. Yumkini watakuja kufika Mgololo watalala. Kesho kutwa watalala labda si maeneo ya Mlimba huko. Mni watalala huko. Sasa wanasema sisi juzi tulilalia Njombe, kwa hiyo ninyi ndio mnafika leo. Na ndivyo ilivyo kwa mtu anayetembea na Mungu kisawasawa. Shetani yuko nyuma ya wakati. Hata GPS yake ikilenga shabaha haitukuti, kwa sababu anatulengea jana wakati sisi tumeshaondoka. Mungu anajua yote. Hebu tuangalie, kuna sifa nyingine alionayo Mungu wetu, anasema ana nguvu zote. Sio nguvu zote, Mungu ndiye ana mamlaka ya mwisho juu ya viumbe. Mungu ana nguvu zote, na sio nguvu zote, ana mamlaka katika pale vilipo viumbe vyake. Viumbe vyake havimtawali. Bahari haimzuii Mungu. Yaani yeye yuko juu ya vyote. Mariamu katika mlango ambao neno letu hili hapa linasema hili, Luka 1:37, Mariamu anamwambia nitakuwaje mjamzito na mimi simjui mume? Maana hao ndio uumbaji wa kidunia, lakini Mungu anamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maana yake yeye yuko ameviumba vyote, na vile vilivyo alivyoviumba havimiliki, ila anavimiliki. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunamwona Mungu anasema sio tu ana mamlaka ya mwisho, vyote. Sehemu nyingine katika Biblia, hebu tutaangalia hapo mbele. Kwa hiyo Mungu ana nguvu zote. Namba 4, Mungu ni wa miujiza. Mungu wa miujiza. Oh, kwa nini tunashinda kabla hatujaenda vitani? Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Hategemei uumbaji wake. Kuwepo kwake ni kukubwa kuliko na kuwepo juu zaidi ya mpango wake wa uumbaji. Yaani maana yake Mungu wetu ni Mungu wa muujiza, na uwepo wake ni mkubwa na upo juu zaidi ya mpango wake wa uumbaji. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, hapa nitaomba tusome. Mungu wetu ni Mungu wa muujiza. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 13, 11. Hesabu 11, Mungu wetu ni Mungu wa sio muujiza, miujiza. 11 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, je, mkono wangu umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha. Ili nisisome eneo Kubwa sana ni 25. Ndipo Bwana akashuka ndani. Lakini nataka tuangalie hapa, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Neno muujiza maana yake anafanya jambo ambalo li zaidi, hata kama uumbaji wake wakati ule haujatoa mahitaji pale, lakini uwepo wake Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Hapa tunakutana na wana wa Israeli wamenung'unika na kulalamika eti kwa sababu wamekosa nyama. Na walipokuwa wamekosa nyama jangwani, kumbuka walikuwa ni watu 600,000, lakini jumla ukihesabu watoto, maana hapo 600,000 ni wanaume wanaokwenda kwa miguu, wanaokwenda vitani. Ukija jumla yake ukiangalia pale inatoa kama watu milioni 6 wanahitaji nyama. Musa anaambia tunahitaji nyama. Tena wanataja nyama gani? Samaki. Mungu wetu angelikuwa ni sio Mungu wa miujiza, angelisema sasa nawachapa viboko. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Musa amekata tamaa, anaenda kwa Musa, kwa Mungu anamwambia maneno magumu. Haya majitu unakuwa kama matoto yangu yote. Anazungumza, Mungu atamwambia, je, mkono wangu ni mfupi? Je, mkono wangu umepungua? Asubuhi ya leo au mchana wa leo, wewe uliotoka nyumbani mwako na mambo ya kukatisha tamaa, mkono wa Mungu sio mfupi. Mkono wa Mungu sio mfupi. Mkono wa Mungu si mfupi. Ukisoma kwenye kitabu hiki ni Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Kitabu hiki ni Yohana mlango wa 14. Nisome Yohana mlango wa 14 na ule mstari wa 14. 14 14. Mungu ni Mungu wa miujiza. 14 inasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Neno hili ni gumu. Mkiniomba lolote. Kijana wangu mwimbaji mwinjilisti, najua unaweza kukimbia kwa haraka. Kimbia tu mara moja. Hebu fikiria mimi anamwambia niombe lolote, omba lolote na mimi nitafanya. Haya. Naomba hii si unaiona, yani we sawa. Yani omba lolote. Mwinjilisti, tunawahubiria watu hapa. Pesa ngapi? 1000 sina. Si unaona mimi nilivyo. Ameniomba tu 1000 sina. Lakini Mungu anasema omba lolote. Na yeye anafanyaje? Atafanya. Neno nitafanya kwenye fasihi ya Kigiriki, neno nitafanya, kwamba omba lolote, hata kama hakipo sasa, nitaumba. Mungu ni Mungu wa muujiza. Wameomba nyama akawapa, wameomba samaki yeye akawapa kwale. Kwale na samaki ni tofauti. Samaki, kwale ni kama kuku. Wanaomba samaki, anatoa kwale. Na wakati Musa yeye mpaka anataka analia, hawa wameniomba ombi gumu. Na kutaarifu Mungu wetu ni Mungu wa muujiza. Ukienda hospitali pale madaktari wanapoisha, anasema bado omba, mpelekee vyeti, ultrasound, x-ray, nini, vipimo vyote mpelekee, mwambie ninaomba, daktari amenipa masaa 24, lakini ninaomba wewe unatenda muujiza. Tumekutana na miujiza mingi. Miujiza katika nyakati zetu inazidi kupungua kwa sababu mahusiano yetu na Mungu yamepungua. Lakini nakutaarifu wewe usiyeshindwa kulala, Mungu akutendee muujiza.
Wewe mwenye mifupa inayowaka moto, Mungu akutendee muujiza. Wewe mwenye mifupa inayosema kocho kocho kocho, Mungu akutendee muujiza. Omba lolote, omba, omba. Sulemani nafikiri na wengine anasema omba lolote. Sulemani akasema ninaomba nipe moyo wenye nini? Wenye adili, wa hekima. Mungu akampa. Omba lolote. Mungu ni Mungu wa muujiza. Binti Mariamu alikuwa na miaka kati ya 17 wakati analetewa taarifa zile. Lakini Mungu wetu, omba, Mungu alifanya muujiza. Watumishi wa Mungu, mpaka leo tunaishi kwa miujiza. Tumejaa miujiza. Na kushangaa unavyokwenda kutapeliwa na mitume na manabii. Mungu wako ni Mungu wa miujiza. Mtu anakunywesha mpaka petroli, hivi una akili wewe? Mtu anakuambia, jamani, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Alafu muujiza wa kwa Mungu haulipiwi. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamani ambaye alikuwa anawaunga mkono maaposto wa leo, akaamua kwenda kufuata hela. Ukoma ukamhamia yeye. Mungu wetu ni Mungu anayetenda muujiza bila malipo. Watumishi wa Mungu, jambo lingine, Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu wa milele. Zaburi ile ya 90, Zaburi ya 90, kuna tabia fulani ya Mungu wetu. Kwa nini nataka tuzungumze haya? Ili utakapo, kama ni wa milele, maana yake hajapitwa na wakati. Zaburi ya 90 mlango wa mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Watumishi wa Mungu, tangu milele hata milele. Huyu ni Mungu anayedumu milele. Huyu mwandishi wa Zaburi hii anamtaja Mungu anayedumu milele, lakini mimi na wewe tunapita. Mungu anadumu milele, ila mimi na wewe tunapita. Na ndio maana naimba Zaburi hii, amesema umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi. Sisi tunapita. Wale wenye miaka 60 60 mmebakiza miaka 10 ya kibiblia. Sawa jamani? Wale wenye miaka 70 kama mtapata upendeleo mmebakiza miaka 10. Wala sikutishi. Ukiona birthday imekuja inakupunguzia tena miaka. Kwa hiyo birthday yani watu tunafurahia, karibu tunataka kuondoka. Karibu nataka kuondoka. Maana yake mwaka jana nimekaribia sana kuondoka. Si ndio maana yake? Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kudumu. Na ndio maana tumesema hivi, tunamjengea Mungu wetu nyumba kubwa, kwa sababu yeye ni mkuu juu ya miungu yote na atadumu vizazi vyote. Hata tutakapokuwa tumeondoka watasema walikuwepo watu, lakini sisi si wa kudumu. Usichukie kuondoka, ila usiondoshwe. Leo kuna kuondoshana. Hebu mpende Mungu, usiondoshwe. Mama mjamzito usiondoshwe. Watoto wako wasiondoshwe. Mungu wetu ni Mungu wa milele, lakini sisi si ni wa kupita. Kwa nini na kazia Mungu ni wa milele? Halafu bahati mbaya huwa habadiliki. Habadiliki. Alisema mpaka leo anafanya. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa milele, amepigana vita vingapi? Sio vingi, vyote vilivyopita. Hivi wewe ni vita gani itakayomshinda Mungu? Wewe ni mpitaji tu. Mwambie Bwana, angalia, angalia, angalia. Siku moja sijajua ni mtoto gani, sijui ni vijukuu vile vimekuja nyumbani. Naona kanalia na kafuata kananyosha. Niliwashawasha tu.
Yeye analia washawasha. Nataka nikwambie hivi, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Nataka nikwambie sisimizi hawa, sisimizi hawa. Tunawafahamu sisimizi. Sisimizi wale ukimwaga tu ni chai hata ya maziwa hata vijiko viwili, kwake ni bahari ya Shamu. Hey, ukimwangalia pale, akifika pale, anapomtazama sisimizi wa kule anaangalia kwa darubini. Kwenye tone la vijiko viwili. Mungu sio saizi ya majaribu yako. Mungu sio saizi ya magonjwa yako. Mungu sio saizi ya maadui yako. Yeye ni Mungu wa milele. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu wa milele. Ni Mungu anawajua kina Mkwawa. Ni Mungu anawajua kina Danieli. Ni Mungu anawajua kina Shedraki. Ni Mungu anamjua Musa. Wote ametembea naye. Yeye ni mbobezi. Yeye ni wa milele. Na tunakaribia kumaliza. Mungu wetu habadiliki. Tusome andiko. Nimegundua tukisema tutasoma nyumbani, utaanza kwanza hata kalamu huna. Tuende kitabu cha Hesabu 23. Hesabu 23. Mungu habadiliki. Kuna wimbo tuliimba, Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele. Basi watumishi wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, na ni Hesabu 23. Nisome mstari wa 19. Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kutangua. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu habadiliki. Halafu hana wala hashawishiki. Hawa ni kuna mtu anataka kumlani aliyebarikiwa. Anaambia, kanilaanie Waisraeli wanatoka kule, wanatoka huko, nilaanie. Na endelea kuzungumza. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Wapo saizi watu wamekwenda kwa waganga ili kukulaani. Wanasoma na nyota, wanasema nyota inasemaje? Nyota sijui ya paka. Ya nini? Wavisome vyote. Kumbuka mimi na wewe tuna nyota ya paka wala ya mbuzi. Sisi tuna neema. Sisi tuna neema. Sisi tuna kibali. Watumishi wa Mungu, Mungu wetu sisi habadiliki. Watawala wa dunia hii wanapata shida kwa sababu wanawashauri wengi. Lakini Mungu wetu sisi hashauriki, bali anajua yote. Anaweza yote. Fikiria tu watumishi wa Mungu, Mungu angekuwa na tabia kama ya shetani, anamwambia vipi mkuu wa anga la Iringa niletee taarifa. Angeleta taarifa mbaya, lakini Mungu yeye anaona zote. Mungu habadiliki. Watumishi wa Mungu, kuna mtu mmoja alifika, alikuwa ni mtu amesoma sana, amefika mpaka huko wakati huo. Akaniambia, baba mchungaji. Nikasema mnasema kuna mbinguni? Nikasema ndio, mbinguni kupo. Kuna nini? Nikamtaja kuna mwanga, kuna hivi. Akasema sasa wewe mchungaji, akasema nikikupiga sindano hapo ukalala usingizi, tukakutokezea ghafla umetokezea Sweden. Ukiamka sasa mbinguni, haleluya, mbinguni nimefika. Nikamwambia wewe, Sweden hakuna sifa ya Mungu. Halafu mtu mwingine akasema kwamba hebu fikiria, unajua Mungu baada ya akaona ghafla amewahurumia wanaenda jehanamu wengi, akasema nimegairi, hakuna kwenda wapi? Jehanamu, hala hakuna kwenda mbinguni. Asa nyinyi. Nikamwambia Mungu wetu habadiliki. Neno la Mungu limehakikishwa mara saba. Neno mara saba ni zaidi ya unavyofikiri wewe. Vigezo vya kimungu saba.
Ile mnayosema yani mnaita hivi viwango ambavyo hivi shirika la viwango hilo. Sasa shirika la lililotengeneza Biblia hii sio shirika la kiwango kimoja. La moja limemaliza, Biblia haina makosa. Ya pili, ya tatu, maneno yote ni amina. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ahadi zote ni zetu. Mungu habadiliki. Na mwisho, kabla ya kusema, Mungu wetu sisi ni mtakatifu. Ichukie dhambi si kwa sababu Mungu amesema. Ichukie dhambi kwa sababu itakutenga na Mungu. Chukia kwa sababu hata neema tulionayo. Maandiko yanasema kuweni katika neema. Mnapokuwa tumeokoka kwa neema, tunahudumu na kutumika kwa neema, ili neema izidi kuongezeka. Hebu endelea kuwa mbali na dhambi, kuwa mbali na mambo haya. Ndani ya Mungu hakuna hujuma. Ndani ya Mungu hajawahi kuwaza neno baya. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema na ni mzuri. Mungu wetu ana mamlaka yote. Sasa asubuhi hii ya leo anasema anayajua mawazo anayokuwazia. Anayajua mawazo anayokuwazia au anayotuwazia. Naenda kulisoma andiko la mwisho, tunaenda kusimama kuomba. Esther mlango wa 3 mstari wa Esther mlango wa 8 alafu mstari wa 3 na wa 5. Nitasoma hapo. Biblia inasema hivi: Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Ndipo mfalme akamnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu. Basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Akasema, Mfalme, ukiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikipendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Mwagagi aliyezitunga kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Tunamalizia ujumbe huu. Esther, habari yake kila mtu anaifahamu. Sasa Mordekai na Hamani aliyetunga ajenda ya kuua na kulifuta kabila na taifa la Israeli, tena kwa siku moja. Halafu tena wale watakao kuwa wanafanya kazi ya kuwaua watachukua mateka ya vile vitu watakavyokutana navyo vya Wayahudi. Watumishi wa Mungu, ukisoma jambo lile lilileta maumivu kwa kabila yote ya Wayahudi katika dunia ya wakati ule. Maana kila jimbo la wakati ule lilikuwa limefikiwa na waraka. Na ule waraka bahati mbaya walikuwa wameuandika kila jimbo lisomeke kwa lugha ya kule. Kwa hiyo majimbo yote Wayahudi wameandaliwa kuuawa. Sasa baada ya maombi na mkono wa Bwana ambao nakwambia sisi tu washindi kabla ya vita. Hamani hakujua na mke wake alifahamu. Lakini mke wake alimuonya sana. Hamani unaofanya nayo kazi vita ni nani? Ni Mordekai. Kabila yake nini? Akasema Myahudi. Wewe chunga sana watu hawa. Naomba nikamwambie maadui zako, chunga sana walokole. Chunga sana. Chunga sana. Kama mtu anaendelea kwa waganga, mwambie chunga sana. Kama nataka mambo yako na mganga aendelee kuwa salama, usishughulike na walokole.
Ukikutana na yote anayefanya, yani nataka nikwambie sisi ni uzao mteule. Sisi tu uzao. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwetu. Lakini huyu Esther baada ya kuona ya kwamba yule Hamani ameshauawa, lakini Esther akapata kwamba kuliandikwa waraka. Na kama uliandikwa waraka, hatujui Ahasuero huyu mfalme atakufa, anaweza akaja mfalme mwingine akauvuta, akaanza kuutumia ule waraka vibaya. Akasema hapana. Maandiko yanasema akarudi tena kwa mfalme, akapiga na magoti, akalia. Ule mstari wa 3. Mstari wa 5 anasema ninaomba andika waraka wa kutangua. Baada ya kuokoka, sisi tu mali ya Mungu, sisi tu watoto wake, lakini adui amekuwa na vitu vingi anavyotufuatilia. Vingine anaenda kwa waganga, vingine anafanya, yani maeneo mbalimbali. Watumishi wa Mungu, kwenye msalaba wa Yesu Kristo kuna jambo fulani lilifanyika la kumwogopesha na kumtisha shetani na malaika zake wote, maana Yesu alikwenda mpaka msalabani. Biblia inasema akaichana hati ya mashtaka. Aichane hati ya mashtaka leo. Kwenye mwili wako kuna hati ya mashtaka juu ya ugonjwa ulionao, unajirudia rudia. Mchana wa leo Bwana afanye kitu. Kwenye biashara yako kuna hati ya mashtaka. Kuna watu wamefanya vya kufanya jana na juzi, mambo yalikuwa yanaenda, lakini ghafla kuna vitu haviendi. Aichane hiyo hati leo. Ndoa yako haieleweki, kuna huku na kule na kile. Bwana itembelee na kuchana hati ya mashtaka. Uzao wa tumbo lako baadaye asema sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Lakini kuna hati, watoto wetu wanaomba chakula, watoto wetu ni chokola, watoto wetu wamekuwa tishio mitaani, lakini Bwana achane ile hati ya mashtaka. Ana sifa zile 7 nilizosema, hawezi kushindwa na jambo lako, hawezi kushindwa na tatizo lako, hawezi kushindwa na vifungo vyako. Kumbuka kwenye kitabu cha Isaya 61, Mungu anazungumza na taifa la Israeli, hazungumzi na wapagani. Anasema hivi, Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenipaka mafuta, amenitia mafuta, niwahubiri maskini habari njema. Halafu waliofungwa sasa watafungwaje kama ni taifa la Israeli? Watoto wa Mungu wanaweza kafungwa? Kumbe unaweza ukafungwa. Hata kama ni mtoto wa Mungu unaweza ukafungwa. Mchana wa leo anasema kuwafungua waliofungwa. Leo afungue uchumi wako. Leo afungue biashara yako. Leo afungue afya yako. Leo afungue ndoa yako inayolegalega. Leo afungue watoto wako. Leo akurudishie afya. Leo ashughulike na nyaraka za Hamani. Nyaraka za Hamani zinaweza zikawa wakati mwingine ni mawakala wa shetani. Wameleta kitu, wameunganisha kitu, wamefanya kitu, hatuendi sawa, lakini Bwana ana uwezo wa kuivunja na kuifuta ile nyaraka. Maandiko yanasema akamwambia, muhuri umepata na pete umepata, andika. Bwana andike ukurasa mpya. Unapoenda Jumatatu mwanachuo chuoni kwako, Bwana afanye kitu kwako. Afanye kwako kwenye masomo magumu. Afanye kitu kwenye bumu lako. Na wewe mama na baba, kuna dalili tulipoadhimia kumjengea Mungu nyumba, shetani amekusudia kuharibu uchumi wetu tusifikie lengo. Oh, Mungu wetu leo andike waraka. Kila unalokwenda kulifanya, Bwana akubariki. Bwana atupe neema. Bwana atembee na sisi. Mchana wa leo ninayo furaha kwa sababu Mungu anakwenda kufuta Anakwenda kuifuta. Wewe mwenye uvimbe tumboni, leo Bwana aandike kufuta. Utakaporudi tena, utakaporudi kwenye kliniki yako kwenda hospitali, nenda pale wafike mahali washangae kuna nini. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye hapa, tulikuwa kwenye yale maombi ya siku 40 kanisa, mnakumbuka, na siku ya 30 ndio siku anayotakiwa aende kuripoti kwenye hospitali maarufu pale Dar es Salaam. Alikuwa na matatizo ya moyo, matatizo magumu mabaya ambayo alikuwa anatibiwa na mganga maalum. Sasa mimi hakuniambia, lakini akasema maombi haya lazima nitayamaliza. Na mke wake alisema hivi, jamani baba huyu hafungagi huyu. Unajua kina mama mna siri nyinyi kwenye haya maombi haya mna siri za kina baba, hafungagi. Ila nimemshangaa safari hii. Tulimaliza yale maombi, akaondoka zake kwenda Dar es Salaam kwenye hospitali, anaangalia vile vipimo. Wanampima tena. Wanampima. Kimetokea nini? Sio kwamba yani moyo ulikuwa katika shida ile, yani kifupi Mungu anaweza kutangua hati. Mungu anaweza maandishi yaliyoandikwa. Wengine wanapofanya mambo ili uharibikiwe, wengine wanavua wanaenda kuwa waganga wakiwa uchi, wengine wanapeleka ng'ombe, wengine wanapeleka vitu mbalimbali, wengine wanashuka mpaka pande za chini. Lakini mchana wa leo Bwana atangue. Kazini kwako Bwana atangue. Bwana yumkini hata wewe hapa kazini kwako kuna ungelikwisha ondoka kwenye nafasi hiyo kazini miaka 5 iliyopita, lakini yupo aliyokalia. Mungu aifute hati ya mashtaka. Tusimame. Tutakuwa tukiimba. Wakati tukiimba, tutamruhusu Mungu wetu siku ya leo anakwenda kushughulika na roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu iliwahi kutembea kwenye maisha ya mtu mmoja anaitwa Ayubu, mpaka kila kitu. Lakini Mungu wetu leo, Mungu wetu leo na sasa, Bwana afanye kitu. Tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, Mungu wetu sio Mungu wa mbali. Tulipokuwa tukihubiriana hapa, huyu Mungu yupo karibu hivyo, anasema ndio, mimi niko kila mahali, ndio nipo kila mahali, ninajua yote sawa kabisa, nina nguvu zote kabisa, nina miujiza hata sasa nafanya, ni wa milele ni kabisa. Mchana wa leo Mungu afanye kitu.